Kitu hawanipati, wanaona ni kama madharau.
Wa? Oh, ndo maana hata pia wazee walikasirika wakaona wakuitwa
Na huyu ubaya huyu msichana, simu ikipigwa hawezi sema si shosho hana simu. Unataka nini na shosho? Hawachukui simu.
wa. So simu yako ulipata after how long?
Tukisikana tulikaa kama siku mbili tatu,
Ndo ukapata simu. Na simu yako kipindi ilikuwa na pesa ngapi ndani?
Sijui ilikuwa na 5,000 au
Wa shosho. Na baada ya matanga walikuita wakakuambia hivi ndo tumetumia pesa ya mazishi, wakakwambia shosho, hapa tulispend hivi ndo pesa tumepata.
Si, hata mtatoa hapa message ndio alikuwa mimi naona majina hapa imetuma ma message pesa 100,000 imetumwa kwa fulani, elfu hii imetumwa kwa fulani, fulani pesa hii imetumwa, message hii imetumwa kwa fulani. Si mimi nilimwambia msiulize mambo ya pesa.
We
Ile pesa mtaniuliza ni ile pesa saa hii tunakula hapa nyumbani, na mtaona mahali nilikuwa naanza kuwithdraw.
yeah. Oh, ni sawa hiyo, tutashughulika. Hata nilipeleka Nyako, najua tulienda tukienda pale Safaricom ndakupeleka huko, tutaona kila kitu. Ndakupeleka huko, tulipeleka Nyako kwa Safaricom, watatoa kila kitu. Pesa yako shosho,
Na tufuate simu ya Brian mahali ilienda.
kwa unajua simu ya Brian kama ilikuwa na pesa, kwa mimi ile club nilienda, niliambia Brian alilipa bili ya kama 3000 ama 2500. So kumaanisha Brian alikuwa na pesa kwa simu. Hiyo simu yake lazima tujue kama ilikuwa na pesa ngapi.
Na sio simu, alikuwa na simu mbili, anakuwa na simu mbili. Mimi nasikia ni bibi ya Baba T.
Yeye ndo anakupigia simu sana.
Huyu hata saa hii alikuwa amepiga masimu kama 10 saa hii.
Anakupigia, usishike simu zao, usishike simu zao.
Mimi sichukui.
Sema ukweli usaidike, usema ukweli shosho usaidike. Na Wakenya wanataka kukusaidia.
Mimi sichukui simu yake. Juu vile alinitusi asubuhi kusema ati pesa ni ya public na anajua hiyo pesa ilichagwa ya nini.
Ati walikwambia pesa ni ya public.
Pesa ni ya public na anaweza fuliza zote na atoe.
Anaweza fuliza na atoe pesa ya public.
Mwambie nikikuta hakuna dururu huko,
Aya, shosho, tukimbie bank, tukimbie bank saa hizi jameni.
nikute ati hakuna dururu huko kwa bank, uambie watatoa juni. Hawa wanajua pini yangu zote.
Wanajua hadi pin yako ya bank na M-Pesa.
Hata ndio wao walimtafutia pini wakaweka kwa masimu na kwa bank.
Hapana, we shosho anataka security. We watu wangu, shosho anataka security. Mimi nataka security. Munipe security mimi na shosho.
Hey.
Na postmortem result uliambiwa ama ulipewa tu?
Si mimi niliambiwa na askari ati Brian ati sijui ati aligongwa na gari kwa kifua ati akakuwa na internal bleeding.
Ehe.
Lakini hiyo postmortem ilikaa sana huko kwa post. Na sio postmortem inafanywa saa hii, siku saa hiyo na ikatolewa.
Postmortem inafaa he. Wewe kuona hata postmortem?
Mimi nilipewa na mimi sikusoma juu.
Wewe uliambiwa tu kusoma shosho.
Nikuambiwa, lakini barua nilipewa, lakini mimi sikusoma.
Wa? Aya, saizi kuna Wakenya wengi walikuwa wanasema justice. Unajua mimi nilianza kuchunguza kifo cha Chira nikaambiwa familia hawataki kujua. Mimi nikasema ndakuomba ruhusa nichunguze. Umenipea ruhusa tuchunguze nini iliua Chira?
Mimi nilipeana ruhusa juu kuna kitu inafichwa, hawa hawanipei heshima. Mimi sisemi ni mtu mimi sisemi yule aliua Brian, sijui.
Hujui, yeah.
Mimi sijui ni nani aliua Brian.
Ehe.
Lakini nasikia kuna watu wamejua ati kifo ya Brian si ngali.
Ehe. Si gari.
Ati kuna watu wamejua sana, hata yule alimuua anajulika, yeye anajitoa mwenyewe aseme.
Aya, sasa kitu tutafanya, tutaki kusema mtu aliua Chira, tutaki kusema mtu alifanya.
Mimi nasikia hivyo.
Mimi nilishughulikia Chira akiwa jela pia mambo yake na kesi pia. Hii tena ni kesi ya pili. Tutataka kujua ukweli. Kama ni ajali alipata, tutasema ni wakati wa Mungu. Kama pia maybe alifanyiwa madhara ama madhambi, tutaomba haki ya Chira. Kwa hivyo watu mmesikia Shosho ama bless na amesema yeye pia anataka maswali mnauliza kuhusu Chira, ndio pia Shosho anauliza hizi maswali. Sasa itabidi uende bank, halo?
Hello.
Itabidi uende bank sasa ubadilishe hizo pesa na pin. Credit bana, credit. Kwani mvua inamaliza credit yao? Mvua inamaliza. We guys, nataka security.
We watu wangu, mimi niliwaambia tu ndakuja siku moja ndaingia live. Mimi sipendi kukosea mtu. Mimi napenda kusema ukweli. Mimi napenda kusema ukweli. Namba iko pale kwa niko na namba ya Shosho. As long as uko genuine, we need to protect Shosho. We need to protect Shosho. So guys, Shosho saizi ile simu ya Chira iko wapi? Uliambiwa simu iko wapi?
Hebu nikwambie, lakini hata sikuongea mambo yani. Si, unajua mimi niko nataka kushukurani hawa watu wa TikTok vile walinifanyia.
Hebu washukuru kwanza, washukuru watu je, washukuru, uambie asante walikusaidia.
Hata sina neno ya kusema.
Ehe.
Ni juu nilifurahi sana, hata nikiongea hivyo machozi inatoka.
Ehe.
Hawa ni watoto wangu.
Ndio.
Madugu ya Chira, madada ya Chira.
Ndio.
Walitufanyia vizuri, hata saa hii tunakula tu, kile tunataka kukula tunakula.
Ndio.
Na tunajua kuna boma yetu tutaenda yetu si ya kukomboa.
Ndio, ndio.
Na shamba.
Ndio.
Mimi ni washukurani na Mungu awabariki na wataona vile Mungu atawabarikiwa.
Ndio.
Mtu watoto wake wasome wapate madigrii.
Ndio.
Ule hana shamba kama shosho apate shamba.
Amen.
Mungu awabariki wote. Na mimi nafurahi, na mimi nawaambia ule mtu anataka kupigia shosho anamsimia anamsalimia.
Ndio.
Akipitia hii barabara ya Githunguri anaingia kwa shosho. Si mnajua nani mimi napenda wageni.
Unapenda wageni. Hata mimi nilishiba sana.
sana sana sana.
Nilishiba sana.
Washukurani hata na mimi nikiona hata nikiona mtu aniambie ni wa namwambia mimi kila siku nasalimia nawaambia washukurani. Mungu awabariki.
Amen, amen.
Awabariki, walitufanyia hata sijawahi ona kitu mambo kama hiyo.
Ndio.
Hata mwene nani mwenye bonfire hata yeye mimi sijawahi bebwa na ndege. Mimi namshukurani.
Okay.
Yeye alifanya ile alifanya.
Amen.
Mungu ambariki na familia yake.
Ni sawa, amen.
Mali yote mtu alishikilia hivyo.
Yeah.
Mungu ambariki, ambariki, ambariki.
Amen.
Sasa mambo ya simu, simu ya Chira mimi niliuliza hata kila siku ni kama wimbo kwa mdomo yangu.
Yeah.